Tukija kwa upande wa Simba kwa hiki ambacho wanakipanda, nadhani Simba watakuwa wao wenyewe wanajijua ni wapi ambapo wameshajikwaa toka mwanzo mwa msimu. Kuna baadhi ya maingizo ambayo wengi walitarajia labda atakuja ku make sense, lakini bado unaona wachezaji wengi Simba wanajitafuta, lakini baadhi ya wachezaji wengi unaona kama form zao zimeshuka ukifananisha na kile ambacho walikifanya msimu uliopita. Mzamiru msimu uliopita alikuwa ni miongoni mwa watu ambao watengeneza compactness ya Simba katikati ya uwanja. The same kwa Sadio Kanouté. Walikuwa bora sana katikati ya uwanja msimu uliopita. Lakini namna ambavyo magoli yalikuwa yametawanywa kwa Simba msimu uliopita, ulikuwa ukimuona Saido, Chama, msimu huu hawajaanza na gia ile ile. Hata Baleke mwenyewe alipomaliza msimu uliopita hawajaanza vile. Kwa Simba kuna rumu ambao wao wenyewe wakikaa, hata viongozi wanaweza wakawa wanaona kwamba timu yetu hapa bado haiko vizuri, lakini kwa hiki ambacho wanakiendea binafsi, mchezo wa kwanza wa Simba, wa pili kidogo, mchezo huu wa tatu umeanza kuona vitu vingi positive ambavyo vimebadilika. Nadhani kwa mchezo dhidi ya Wydad, ukiwa hata Simba wenyewe kitu ambacho wao wanaweza wakawa wanakiona kama ni negative kwao ni upande wa matokeo, lakini namna ambavyo kocha aliwa approach mchezo walikuwa bora sana. Angalia namna ambavyo walikuwa wapi space Wydad pembeni mwa uwanja ulikuwa unaona Willy Essomba unaona pamoja na Kibu Dennis wanashuka kuja kuwasaidia mafullback wao, lakini katikati mwa uwanja ulikuwa unaona namna ambavyo mstari wao wa ulinzi na kiungo hapa between the lines zilikuwa zipatikani space. Kanouté pamoja na Ngoma walikuwa wote wako bora, lakini Simba kitu shida nyingine ambayo ilikuwa inawasumbua ni pale ambapo timu inapoteza mpira.
Ngoma
Ilikuwa inaonekana wachezaji wachache sana mechi za nyuma walikuwa wapo tayari kuweza kufanya recovery, lakini uona mechi ya juzi mpira unapotea pamoja, yani wote wanaanza kutafuta mpira na kurudisha.
wanaanza kukaba
Kwa hiyo Benchika kuna sehemu hata kama timu imekosa matokeo, atakuwa kuna sehemu ameshapata ya kuanzia kuelekea mchezo ujao. Baada na mechi mbili nyumbani na mchezo mmoja away. Kwa hiyo anaweza akafanya kitu, lakini vile vile aombee hata hawa wengine, especially nani, Wydad anaonekana kama ameanza kupush na yeye.
Of course anakuja ndo ambaye atapindwa naye. Tutacheza michezo ya raundi ya 4 ndio ambayo itakuwa inafuata.
Ya nne.
Baada ya michezo ya raundi ya 4 tutakuja kumalizia, kwa sababu tutapisha hapa, ligi zitaendelea na then AFCON.
Yeah.
Baada ya AFCON mwishoni mwa mwezi Februari tutakuja kumaliza raundi ya 5 na ya 6. Kwa hiyo michezo ya makundi itamalizika mwezi Machi, zitakuwa zimesalia raundi 2 mpaka tunavyoenda kwenye AFCON. Sasa kwenye hiyo space tutegemee mabadiliko yoyote, tutaona ubora wowote au hii michezo ya 4 inaweza kutupa picha ya mwisho
Bado mimi nadhani kwenye michezo ya nne nadhani kama inaweza kaleta picha kubwa sana kwa hiki ambacho kimeonekana.
namna ambavyo misimamo ilivyo makundi?
Yeah, inawezekana labda Yanga anaweza akapata matokeo, hata Simba anaweza akapata matokeo, lakini sio kwa mabadiliko makubwa yale. Nadhani kwenye madirisha ya usajili, especially dirisha dogo, nadhani timu zote ziangalie namna gani za zikafanya mabadiliko.
Okay, inawezekana kwa Yanga ikawa ni best zaidi kwenye usajili, labda kwenye kubadilisha, kwa sababu Yanga wanaonekana wanahitaji usajili kwenye eneo la ushambuliaji.
Ushambuliaji.
Kwa upande wa Simba ukizungumza usajili, inawezekana wakahitajika wengi, lakini kwa uchache mpaka kufika mwezi Februari inawezekana Benchika akawa ameimprove team zaidi.
Yeah, kunaonekana kuna vitu vingi positive kama nilivyosema ambavyo Benchika ameanza kuingiza. Kwanza alichofanikiwa cha kwanza ni mentality ya wachezaji, inaonekana ameiwini. Angalia mchezaji mmoja mmoja tu namna ambavyo ana perform.
Hiyo mentality hiyo tulizungumza hapa, Robertinho kawini mentality. Timu likawa linatembea hivi.
Unajua baada ya Simba kupoteza zile goli 5 ilionekana kama wachezaji kuna namna imewa distract kidogo. Yaani ilionekana hata namna ambavyo walienda kucheza mchezo dhidi ya Namungo, walivyoenda kucheza dhidi ya ASEC Mimosas, ulikuwa unaona kama kuna vitu haviko sawa, lakini sasa hizi unaona fighting spirit ya mchezaji tu mmoja mmoja, lakini as a team hivi ameshaanza kufanikiwa. Lakini pili, ameshaanza kidogo kidogo anaanza kuingiza vitu vyake taratibu. Kuona namna gani sasa hizi amembadilishia Fabrice Ngoma majukumu kidogo. Habaki chini sana. Unamwona saizi ana operate pale juu na Kanouté ambaye tunajua kidogo anaweza defensive, anaweza akawa vizuri sana licha ya kwamba ana take sana risk kwenye kucheza foul.
Na Kanouté.
Umeona ndo amemrudisha chini. Kwa hiyo tayari kuna baadhi ya vitu vyake ameanza kuviingiza taratibu, lakini hata eneo la goalkeeping amerudisha imani kwa Ayubu ni kwa sababu ya kile ambacho aliwahi kukifanya na FAR Rabat na hiki ambacho alikuwa anakipitia hapa. Kwa ameshaanza kurejesha imani kwa wachezaji.
Hadi.
Kwa mentality imekuwa vizuri. Vitu vyake anaweza kaanza kuviingiza taratibu kulingana na wachezaji alionao, lakini bado sio muda wa kuanza kumjaji yeye direct kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji aliowakuta sio wale ambao yeye aliwahitaji au sio wale ambao amewasajili yeye mwenyewe.
Kwa wanasema wachezaji hao wa Simba warekebishiki. Bwana, tutakuja kuendelea kuzungumza zaidi. Tuna jambo la Azam pia leo wanakipiga dhidi ya JKT Tanzania. Mtaa unasema Azam wana jambo lao, lakini imani zinasema kwa tabia ya Azam tusubiri.